Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Makondeko. Happy birthday to you. Flash ya Radi.
Kwa jina naitwa Pastor Angela Menrad Haule. Mi ni mwana wa Nabii Joshua Makondeko. Napenda kwanza kumuishi birthday baba yangu wa kiroho ambaye alinipokea mahala hapa miaka 3 iliyopita. Ninafurahi siku ya leo. Kwanza napenda kumpa big up au napenda kumpa maua, yale maua ya hali ya juu, mama yake aliyetuzalia, nabii wetu ambaye amekuwa ni mkombozi wetu katika maisha yetu. Wote tunaofika mahali hapa katika huduma hii ya kinabii tunapokelewa na Baba. Na tunapopokelewa na Baba hapa tunaonyeshwa upendo wa hali ya juu kiasi kwamba hata wengi tuliokuja na majonzi, tumekuja na misiba, tumekuja na vilio, tunajikuta kwamba tuko secured. Ninaposema tuko secured namaanisha kwamba huko nilikotoka nilikuwa na vilio, lakini nimefika hapa Baba amenipokea, amenikumbatia kwa upendo, kiasi kwamba ile misiba yote niliyokuwa nayo nimeisahau, imepita katika maisha yangu kwa sababu nimempata Baba tayari. Ninaposema Baba, huyu ni baba tofauti, ni nabii na ni baba tofauti, nikiwa namaanisha kwa sababu unapokaa chini yake na ukakubali kutii, kila kitu kinaisha. Mradi tu fuata kile anachokisema au anachokwambia. Na mimi nina mengi ya kushuhudia, mengi sana ya kushuhudia, isipokuwa ninapenda kushuhudia yale mengine ambayo nimeyaona kwa macho yangu mahali hapa. Hapo mwanzo nilikuwa nikisikia nabii na hizo bla bla tu. Hivyo wanadanganya danganya, lakini hata mimi nilipofika hapa for the first time, niliingia, nilipokelewa, akaniambia shida zangu kuhusu familia yangu, mapito ninayopitia, madhabahu zinazonizunguka, zinazonisumbua. Ni kweli, vilikuwa ni vitu vya kweli kabisa na sahihi. Naona? Na hata katika operation zilipoanza, nilikuwa na ganda na shangaa what is going on, kwamba hivi huyu ni mtu ndio nabii anafanya nini? Vile vitu vinavyofanyika, mara huku kafuta, nimefuta sukari. Haya, mwingine alikuwa anaumwa tumbo, tumbo imekwenda, imekwisha. Huyu sijui alikuwa na nini. Yaani vitu mimi mwezi mzima nilikuwa nashangaa mahali hapa. Nilikuwa nikimwangalia namshangaa, huyu ni mtu au ni kitu cha ajabu? Nilikuwa sielewi. Lakini siku jinsi nilivyozidi kukaa na mimi mwenyewe nikajikuta nafunguliwa. Ile misiba yangu nikuja na majonzi nalia, nikaanza imepotea misiba yote, vilio vyote vimeisha. Shida zangu zimeisha. Shida zangu zimeisha kabisa. Nilikuwa nasumbuliwa mara kesi huku, kesi kule, lakini Baba alinipambania, kesi zote zimeisha. Nimetulia kabisa. Hapo katika masuala yangu tu mengine ya maisha. Lakini kukaja tena upande mwingine katika maisha ya kiroho. Nilikuwa sijatulia. Kwa nini sijatulia? Kwa sababu sikuwa nimepata baba yule wa kunikumbatia, kupata ule upendo wa baba. Lakini baada ya kupata upendo wa baba nikajua, aha, kumbe hapa nimefika, nastahili kukaa mkao gani, nitulie, nisikilize. Nikawa settled. Mpaka sasa niko settled. Na mpaka stage hii mimi nimekuwa pastor. Nimekuwa pastor, lakini yote kwa sababu nimekubali kutii na nimesikia. Na ukombozi wangu siku hadi siku unazidi kuendelea. Ninaposema ukombozi kwangu unaendelea, na kwa wengine wanaofika hapa, na kwa macho yangu nimeshuhudia. Zile za kusema hizi bla bla zao tu. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeona hapa watu wakitendewa, wakifunguliwa vifungo, watu wanaponywa, watu wengine wanakuja na wapokea pale nje, wanakuwa wameshika magongo au wamebebwa kabisa katika viti au wamebebwa. Lakini wanapoingia hapa all of a sudden wanapokea uponyaji, wanarudi wanatembea, magongo wanayaacha, na wao wenyewe vile vile wanakuwa wako huru. Wengine wanasumbuliwa na nguvu za giza, mapepo yanawasumbua, lakini wakifika hapa wanafunguliwa vifungo, vifungo vinawaachilia, wanakuwa huru. Mimi kwa kweli napenda kumtakia happy birthday baba yangu Joshua Makondeko. Napenda Mungu azidi kumbariki, azidi kumtia nguvu, azidi kutukomboa, kwa sababu wengi wanakombolewa mahali hapa, wengi wanapitia vipindi vigumu, lakini baba yeye ndio anatatua matatizo yao. Anatatua matatizo ya kila mmoja. Haangalii kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko vile. Yeye kwake sisi wote ni watoto wake. Haangalii kwamba huyu ana hali gani, huyu ana hali gani, lakini anatukomboa wote. Hata wewe ndugu mtazamaji, leo ungana na sisi katika kusherehekea birthday ya baba yetu wa kiroho. Tunapenda ukaribie mahali hapa, uje mahali hapa, uone matendo makuu na kila kitu kinachofanyika mahali hapa. Kingine napenda kumwelezea baba yangu. Baba yangu ana moyo wa ukarimu, ana moyo wa upendo. Yeye ni mtoaji. He is a giver. Anatoa kwa yatima, wajane, yeye huwa anatoa. Kwa mfano kipindi cha birthday yake, hiyo tarehe 31, amepanga kwenda kuwatembelea watoto yatima. Na kule ataenda kutoa vitu mbalimbali, zawadi mbalimbali. Yaani pale anakuwa anagusa maisha ya watu. Kwa hiyo naomba na wewe ndugu mtazamaji wa Eagle Television, karibu tushangilie, tusherehekee birthday ya nabii wetu, nabii mkubwa, nabii mwenye nguvu, na kuombea baraka na maisha mema, uzidi kuishi miaka mingi, uzidi kutufungua na kufungua wengine, uzidi miaka 100 na zaidi. Karibu tusherehekee birthday yake.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Makondeko. Happy birthday to you.
Flash ya radi.